Sasa jamani,
Leo jamani, twende. Twende, twende, twende
Jamani, simu asidondoshe.
Hamna mtu atakayeshika simu.
Hali yenu jamani.
Ni hali kweli kama unavyoiona ndio mwenyekiti. Ili malalamiko.
Jamani.
Twende baba.
Serikali
Ogopa.
imekuwa hali ni mbaya.
Haya.
Sasa mateso gani?
Waandishi wa habari sasa.
Sasa naona kama mnanitazama.
Twende mheshimiwa, twende mheshimiwa.
Wewe ngoja.
Tunakusaidia.
Tulia hapa hapa.
Twende
Tulia hapa. Tulia hapa hapa. Nataka nikuulize. Nataka nikuulize swali hili. Hii ni barabara au ni bahari?
Au tunafuga samaki?
Hii ni barabara au bahari?
Tuleteni kambare.
Hii ni barabara.
Ni barabara.
Unaonaje barabara kwenda kwako iko hivi?
Tuletee kambare.
Mimi naomba hivi.
Haya, kwenda kwako iko
Wewe mwananchi tulia. Hii ni barabara. Ni barabara ya wananchi.
Ya wana?
Tena ni barabara kubwa ambayo inastahili iwekwe lami. Sio tena kuweka vifusi vya moram.
Aha.
Moram haifai maeneo haya.
Sasa nikuulize.
Inatakiwa tu jamani,
Wewe unaona hii ni barabara?
tuweke lami kwenye hii barabara. Serikali iangalie. Cheki sasa wananchi walivyokuwa wanaogelea wanazama kwenye haya maji, wanavyozungumzia hali ya kusema kwamba ni eneo la kufugia kambale, si eneo la kufuga kambale jamani, ni barabara. Lakini TARURA ni watu ambao ni waongo, hawaji kutusaidia kwa wakati. Wameleta barua yao ya kutengeneza hii barabara mwezi wa 10, mpaka leo mwezi wa 10 huu mwezi wa 12 hakuna utekelezaji wa kutengeneza hii barabara. Kweli hali sijaipenda na mimi kama mwenyekiti.
Sasa hivi tukikuuliza kwa haraka haraka, hiyo barua ya TARURA unayo?
Ninayo tayari, vijana wamerusha daftari yangu.
Usiseme vijana wamerusha, ile ni daftari, ile si barua.
Vijana baada ya kunikamata na kunisukumia kwenye haya maji wakatupa daftari yangu. Kwa hiyo yale maandishi yapo ya wale watu wa TARURA kuja kusema kwamba watatengeneza kuanzia mwezi wa 10 mpaka leo hii hawajaja.
Barua ya TARURA haiko kwenye daftari hata siku moja.
Iko, ninayo kwenye daftari langu pale.
Yaani hapana, hiyo ni daftari yako na barua ni barua, ni usingizi na kifo.
Kama kuna mwananchi mwenyewe daftari alete hapa ataona. Alete hapa mwenye kama yuko mwananchi mwenyewe daftari alete hapa tunaye barua TARURA. Jamani, hii kweli ni mbaya. Kweli ni mbaya, hii barabara imekuwa ni mbaya, inatisha.
Tumekuja tukapata mzazi. Sasa hivi usafiri gani tutaupitisha hapa?
Hapa hali ni ngumu.
tuweze kutoboa kwenda hospitali.
Hapa hali kupitisha gari hapa hali imeshakuwa ni mbaya. Hata toyo kupita ni ngumu. Watu wangu wa Murieti kweli wanateseka. Ninaomba rais wangu Mama Samia hatujali kwenye hali hii, hali imekuwa ni mbaya zaidi. Ndio.
Kwa leo hii hali ni mbaya kutokana na kuwa wewe uko katikati ya dimbwi.
Hapana.
Lakini kabla ya katikati ya dimbwi hali ilikuwa shwari kabisa, nyumbani tunakula.
Hapana, hii barabara nimesema kuanzia mwanzo. Hii barabara kuanzia mwaka 2020 ilikuwa ni mbovu tu. Kila wakati mvua ikinyesha, hii barabara ndivyo jinsi ilivyo. Na tuko katikati ya jiji la Arusha. Sijui kwa nini hao watu wa TARURA wanatutesa kiasi hiki.
Kazi yenu ni nini? Mbona mkiwa mnaomba kura mnasema tutakuja tuwatengenezee barabara kuanzia 2020 na maana kwamba mpaka leo hii miaka mingapi?
Hii barabara ni ya TARURA. Na ndio maana sisi hapana, wewe acha simu yangu. Acha simu yangu, hawa wananchi tayari nimeshawatuliza, hawatanipiga tena na hawatanisukumia kwenye maji tena.
Sisi hatupigi. Hatupigi. Hatupigi mtu.
Naombeni tu, lakini msiwe mnawapiga wananchi wengine.
Hatujapiga mtu. Hatujapiga. Hata diwani yenyewe hajapigwa. Sema tulitamani sana diwani.
Nyamazeni basi vijana. Nyamazeni. Kwa hii hali waandishi wa habari walipofika hapa, natamani hata pia na mkuu wa wilaya afike naone hii hali, kwa sababu wananchi wa Murieti tunateseka kiukweli.
ndio
Sasa hivi mjamzito akitaka kujifungua hapa, si anaweza akafa.
Anakufa kweli. Hata gari haiwezi kupita tena maeneo ya hapa. Na ndio maana magari mengi yamekwepa hii barabara ya Pateni.
Swali lingine. Tulia, tulieni. Swali la kizushi nauliza. Kati ya wewe ambaye ni kiongozi wa serikali na mwandishi wa habari, yupi alitakiwa kupeleka hizi taarifa serikalini kwamba barabara ni mbovu?
Jamani, kuanzia mwanzo nilikuwa nawaambia, labda wewe haukuwepo.
Jibu swali.
Hii hali kuanzia nikiwa mwenyekiti wa mtaa nimepeleka kwenye WDC na nikafikisha na ikafika mpaka TARURA.
kati ya Na mwandishi wa habari
TARURA ndio hawana utekelezaji.
Mbona unajibu swali
TARURA ndio yani ndio wanatukwamisha kwenye hizi barabara zetu.
Kati ya wewe kiongozi wa serikali na mwandishi wa habari, yupi alitakiwa kufikisha hizi taarifa?
Hizi taarifa zote nimefikisha jamani, ndugu zangu wananchi.
Hatukutaki, tumemchoka. Mbise ni muongo, ametudanganya mwaka wa 3, barabara ni mbovu. Hatukutaki Mbise.
Inatosha, inatosha.
We.
Hatutaki aondoke. Hatutaki hapa. Huyu hatutaki hapa. Wewe ni mjomba wangu, wewe ni mjomba wangu. Lakini huyu sasa
Tulieni. Tunaomba tuongee, tuongee.
Hatutakusikiliza huyu.
Tunaomba tuongee.
Hatutaki.
Tulia, tulia.
Kama wewe umekuja, hatukutaki.